CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Wakati mwingine wafugaji wanakabiliwa na changamoto kama vile ya elimu, na yako mashirika ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kama wanajaribu kuwasaidia ili muweze kutoka hapo mlipo, hasa kwa mila zenu hizi.
Ndiyo. Ndiyo.
Haya mashirika kwa sasa hivi yanawasaidia kwa kiwango gani? Yanabadilisha chochote kama jinsi inavyotakiwa?
Ndiyo, yanabadilika kwa sababu ukiangalia kuna mashirika mengine yalikuwa yanapita kule vijijini kabisa na kuwachukua wasichana, yaani wanawachukua wale wasichana kwa force na kwa kutumia sheria za kiserikali, wanawapeleka shule na wanawasomesha mpaka wanamaliza shule. Na unakuta kuna mashirika mengine wanakuwa na sehemu wanawafungia kabisa, wanakuwa ndani ya geti kwamba huyo anajulikana kwamba akienda kwa lazima atauzwa, na anauzwa kweli na mwanaume ambaye unakuta ana miaka 50. Kwa yale mashirika yanasaidia kwa kiwango kikubwa, na unakuta yule msichana aliyechukuliwa labda kupelekwa kwenye shirika la kusomeshwa, yaani anakuja baadaye anasaidia wazazi wake, hasa wakina mama ambao wananyanyasika. Unakuta mzee ana wake wengi, lakini yule mtoto wake akisoma anakuja kumnyanyua mamake ambaye ukuta labda alikuwa babake ana wake wengi, lakini mamake hampendi, yaani hampendi mzazi wake. Kwa vitu kama hivyo wanawasaidia wazazi wao na ni nzuri sana.
Turudi kwenye swala la ukeketaji, kwa sababu jamii ya kifugaji bado inaonekana kwamba kwa namna moja ama nyingine wanaendekeza mila hii ya ukeketaji. Hali ikoje hadi hivi sasa? Pakoje huko?
Hali hivi sasa ya ukeketaji imepungua. Yaani unakuta wazazi wengine hata yani ambaye hajaenda hata darasa la saba wanapiga vita kuhusu swala la ukeketaji. Kwa hiyo tunaona kama kuna haya mashirika waliofanya hiyo kazi imesaidia sana, kwa sababu unakuta wengine yaani kama kuna kule kwetu, mimi ni mzaliwa wa Kijungu, kuna mama kabisa ni mtoto wake mzaliwa kwamba ni wajukuu wake, aliwachukua yule msichana alivyowatahiri wale watoto wake na mume wake, aliwashtaki kwamba yule pale, kumbuka ni mtoto wake kabisa, kwamba wale wanaotahiriwa ni wajukuu wake, lakini alimshtaki kwamba yani inaonyesha kwamba kuna posti ndani ya jamii kwamba yani hivyo vitu vinapigwa vita na vinakubalika kweli kwamba vina hasara, kwa sababu kitokea kwamba msichana atahiriwa na inatokea, na sisi tunavyoona ndani ya jamii tofauti na zamani tunavyohadisiwa na wazazi na wa bibi zetu kwamba yani zamani hata msichana akitahiriwa hablidi, lakini safari yani msichana akitahiriwa anablidi kweli, yani mpaka karibia hata anazimia yani kidogo, na wengine wanakufa. Kwa hiyo tunaona kama mashirika yamesaidia kutoa elimu juu ya hivyo na jamii inapokea.
Anasema kwamba mtoto wa kike akitairiwa anapata madhara makubwa, na wakati mwingine unakuta anatokwa na damu nyingi, na wakati mwingine inasababisha apoteze maisha. Kwa hali ya namna hii sasa, kuna dalili zote ambazo mnadhani nyinyi kwamba serikali ina jitihada za kuwafanya nyinyi muweze kuondokana na hili tatizo?
Ndiyo, serikali inasaidia kwa sababu unakuta labda kwenye hizi sherehe za Wamasai unakuta labda wanasema hii ni sherehe ya wanatahiriwa wanaume, lakini ukaguzi unakuta tu hao viongozi wa serikali kama polisi wa vijiji wanapitia kwenye jamii, wanaangalia labda kama kuna wasichana wanaotahiriwa. Kwa hiyo wanasaidia kwamba kuhakikisha kwamba hilo swala halitokei tena.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa Bettina, huyu ni binti wa jamii ya kifugaji Maasai akizungumza nami kuhusiana na kile kinachoelezwa kuwa ni ukatili ambao unaendelea kujitokeza hasa kwa jamii hii ya kifugaji Maasai. Zipo jitihada kubwa ambazo zinaonekana kwa namna moja ama nyingine kufanya na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ili kuondokana na swala hili la ukatili, lakini Kwa namna moja ama nyingine bado hali inaendelea, lakini nitoe tu wito kwa jamii ya kifugaji Maasai, si wakati mwafaka tena, ibadilike, iendelee kupata elimu, lakini mwisho wa siku basi waachane na mila hii kandamizi, mila ya ukeketaji ambayo ina madhara kama jinsi tunavyoona. Nikiripotia Global TV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamad.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.